Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, waman kaffa ghadabahu, na yule mwenye kuzuia hasira zake, na yule mwenye kudhibiti hasira zake, satara Allahu auratahu, atamstiri, atamuhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala ile aibu yake aliyokuwa nayo. Hakuna mwanadamu ambaye hana aibu katika hii dunia. Alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Allah jalla fi ula. Sasa utakapokuwa umeudhiwa, utakapokuwa umekasirishwa na rafiki yako, na mzazi wako, na jamaa yako, ukaweza kudhibiti hasira zako, khaufan lillah, ni kwa ajili ya kumwogopa Allah jalla fi ula, Allah anakwenda kuistiri aibu uliyokuwa nayo. Hadithi hii ni sahihi, wapenzi katika imani. Ameipokea At-Tabarani, utaipata kwa nambari 6026. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 176. Waqala shairu, na amesema mshairi mmoja, kun haliman idha bulita bighaidhin, kuwa mpole unapopewa mtihani wa hasira. Hakuna mwanadamu ambaye hana hasira katika hii dunia. Kila mmoja yupo na hasira yake, lakini mshairi anasema kun haliman, kuwa mpole, idha bulita bighaidhin, pindi unapopewa mtihani wa kupitia hasira. Wa kun saburan, na uwe ni mwenye kusubiri, idha atatka musibatun, pindi unapopatwa na mtihani, pindi unapopatwa na matatizo. Falayali min azamani hubala, masiku kutokamana na zama zilizowekwa na Allah jalla fi ula. Allah amedhibiti siku zile, amezifunga siku zile. Mimi na wewe hatuwezi kujua siku yetu ya kuondoka duniani ni lini. Mimi na wewe hatuwezi kujua baada ya leo kesho tutapatwa na mitihani na misukosuko ya aina gani. Masiku Allah jalla fi ula ameyaweka kwenye mabano, ameyaficha na kuyadhibiti masiku kama yale. Muthqalatin yalidna kulla ajibatin, masiku hayo ni mazito, yanazaa kila siku matukio katika hii dunia. Leo umepatwa na mtihani huu, kumbuka kesho Allah huenda akakupa mtihani mwingine. Lakini unapopatwa na hii mitihani katika hii dunia, kuwa na subra, usije ukakufuru. Tambua Allah jalla fi ula, idha ahabba Allahu abdan ibtala, anapompenda Mwenyezi Mungu mja wake humpa mtihani. Kwa hiyo masiku ni mazito, yanazaa kila siku maajabu masiku hayo.